Hii ndio katiba, hii ni katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni sheria mama hii katiba. Katiba inatoa uhuru na haki ya Mtanzania yoyote kuandamana, wala katiba haikuficha. Imetoa uhuru na haki wa Mtanzania yoyote kufanya maandamano, haikusema kufanya vurugu. Ili yawe maandamano yana vigezo na masharti kuzingatiwa. Kigezo cha kwanza cha maandamano, maandamano hayo yawe na kiongozi. Kigezo cha pili cha maandamano yawe na kibali halali, na anayetoa kibali ni jeshi la polisi. Kigezo cha tatu, maandamano lazima yapewe eneo ya kupita kama barabara Morogoro Road, Mandela Road, Pugu Road. Yani lazima watu wajue maandamano yatapita wapi, ili kuepusha na shughuli zingine ziendelee, kwa sababu shughuli sio maandamano tu. Watanzania wote wana shughuli nyingi. Na ushahidi kwamba maandamano ni haki ya mtu, kipindi cha nyuma kidogo kama miezi 7, 8 au mwaka, Chadema walipewa vibali vya kuandamana nchi nzima na waliandamana na walilindwa na polisi, kuonyesha kwamba maandamano sio dhambi, ni haki. Lakini nataka Watanzania wanielewe ninachokizungumza. Mimi sizuii maandamano ya Chadema wala sizuii maandamano ya CCM wala ya CUF wala ya mtu yeyote. Maandamano ni haki. Tunachoziwia kina Mwaipopo na vijana wote ambao wamehamasika karibuni nusu ya Tanzania sasa ni maandamano, ni vurugu, upolaji na uhalifu ambao haukutegemewa. Tunarudia kusema na Watanzania watuelewe, siku ya tarehe 7 mwezi wa 7 wanaharakati wanaojiita kupitia mitandao ya kijamii na chama cha kisiasa Chadema, japo kwa kinaingia kinatoka kinaingia kinatoka, kwa hili wameandaa vurugu, sio maandamano, tusiseme maandamano, wameandaa vurugu zitakazofanyika siku ya tarehe 7 mwezi wa 7. Jana nimesikia naibu katibu mkuu bara anasema kwamba wao wakiandaa maandamano yao ni hatari, lakini na haya ya kesho kutwa anasema serikali iwasikilize, iwasikilize. Ala, sasa iwasikilize vipi na nyinyi mmesema hamna maandamano, imsikilize nani tena? Wako wapi watakaoandamana? Sasa maandamano ni ya kisiasa. Nyinyi mmesema hamna, alafu mnasema iwasikilize hao wanachodai wananchi. Nani anayedai? Madai yako wapi? Hayo madai ni nani anayedai? Kwa nini ajitokezi? Kwa nini aendi kuomba kibali? Na akiomba kibali polisi watatoa tangazo lao kupitia mikoa, kupitia IGP. Lakini ni wazi kuonesha maneno yanavyojikanganya, Chadema ndio wanaotengeneza maandamano na wanatumia ujanja wa hali ya juu. Wao viongozi wa juu walishasema, sasa hivi wameshuka, wanawachia vijana huku chini ndio wana mobilize watu kwenye mitaa, kwenye matawi na kadhalika na kadhalika. Sasa nikasema na ninasema kwamba vijana na sisi tumewapanga vijana wetu, watakuwa juu ya paa za nyumba, juu ya miti, juu ya vituo vyote vya mabasi ya mwendo kasi, na watakuwa pembeni mwa barabara. Wengine watakuwa wamelala kwenye mitalo ya maji, hamtowaona, ili wanasubiri muingie kwenye ambush. Kwa kweli sidhani kama mtatoka. Wanasubiri muingie kwenye ambush, sidhani kama mtatoka. Jambo la pili, msidanganye watu kwamba eti hiki ni kikundi cha ugaidi cha Kiislamu. Hapa sizungumzii mimi Uislamu wala Ukristo, nazungumzia uzalendo, Utanzania, utaifa. Na ndio maana wanaokuja kunirekodi habari hizi wamo Waislamu, wamo Wakristo. Vijana tulionao mitaani wako Waislamu, wako Wakristo. Hapa sijavaa msalaba wala sijabeba msahafu. Haya, huo Uislamu unaingia wapi? Hapa hakuna Uislamu, kuna utaifa na uzalendo. Sasa nimeshangaa dada mmoja anaitwa Hilda amenitoa jana, nimevaa kanzu na kula nguruwe. Ala. Sasa na bia pembeni. Mimi nikasema hivi japo kwa mambo mimi sifanyi wala sijawahi kuyafanya, lakini wacha nizungumze kidogo kwa dakika moja tu. Kwani mbona Wakristo wengine wapo wanaokula nguruwe? Mbona hujawatoa kwenye mitandao? La kwanza. La pili, nchi sio Islamic State. Mtu ana haki ya kula anachotaka, ana haki ya kunywa anachojisikia, madamu havunji sheria kanuni za nchi. Mimi situmii, Mungu anajua. Kijana mmoja leo amecomment kwenye channel moja nilikuwa naongea, akasema nilikuona Tabora unakula nguruwe. Sasa wewe kama umeamua mimi nilikuwa nakula, sasa nasema ndio nakula nguruwe. Aya, ndio nini sasa? Ndio Chadema mtaandamana?
Sawa, tuseme mimi Mwaipopo ndio nakula nguruwe, nakunywa pombe, nilikuwa jambazi, sawa, tuseme hivyo. Sasa mjadala, kwani ni mimi Mwaipopo kula nguruwe kutokula nguruwe? Mjadala sio Mwaipopo, mjadala sio kula nguruwe Mwaipopo, mjadala sio Uislamu, mjadala sio Ukristo, mjadala ni vurugu zinazoandaliwa na wahuni wa kisiasa, ndiyo mjadala. Watanzania mnielewe, tusitolewe kwenye reli. Sio nguruwe, hata nikila nguruwe, nile asali, nile madafu, nisile nguruwe, haihusiani na maandamano. Mwingine akasema huyu ajue hata kusoma Qur'ani, tumletee tuone kama atasoma surati Al-Imran, mpelekeni msahafu. Kwani kila Muislamu lazima ajue kusoma surati Al-Imran? Kwa hiyo ina maana mtu asipojua kusoma surati Al-Imran sio Muislamu. Jambo la kwanza linalofanya mtu kuwa Muislamu ni shahada. Na mimi nilishaitoa nikasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi Mungu ni mmoja, Muhammad ni mtume wake. Inatosha kwa Muislamu. Unaposema sina elimu, njoo tufanye dialogue mimi na wewe. Short and clear. Wala sina haraka mimi na wewe. Na wala sichukii. Kwa sababu mimi najua psychology imeisoma, mnataka kutuhamisha mjadala. Kama sina elimu, njoo tufanye mjadala dialogue mimi na wewe. Nimefanya minakasha mingi. Makerere pale university nimefanya Kampala. Nenda kaulize, tulikuwa na baba yetu Serwada. Nenda kaulize, wananijua. Sawa sawa eh? Nairobi Kenya nimefanya dialogue. Mombasa Kenya Tononoka ground pale, Makadara ground pale. Nairobi uwanja wa Kariobangi pale nimefanya Korogocho, Huruma kule nimefanya. Sawa eh? Kwa hiyo utaniambia wapi? Na wanakuja watu waliosoma, watu wajinga wananisikiliza na wanachukua maoni yangu, wanachukua. Sasa wewe utaniambia wapi? Utanieleza nini? Kwa hiyo mada sio kusoma wala mtu anione mimi mtu wa maana. Mimi mdogo sana katika nchi hii. Tunazungumzia taifa, niwe nimesoma, niwe sikusoma. Kaulize Uhuru Park Nairobi Kenya. Niliwafanya nini wa Kenya? Niliongea na watu gani pale? Nenda kaulize. Nenda kaulize Eastleigh. Nenda kaulize. Watakwambia nilifanya nini Eastleigh. Nenda kaulize Rwanda Kigali Magerwa. Mimi nishafanya mikutano maeneo mengi sana. Begi, nenda kaulize Kongo pale Lubumbashi. Kwa swala hapa sio mimi. Suala ni kuzungumzia taifa. Ni kwamba tarehe 7 tunasema mwezi wa 7 tunatahadharisha vijana msitoke. Hiki sio kikundi cha ugaidi. Hiki ni kikundi cha vijana wazalendo. Na watu wanaoandamana sio wanatoka mbinguni, ni hawa vijana tulionao. Na ndio mnaona Chadema wamehamanika kwa hili. Ni hawa vijana tulionao ndio wanatengenezwa wafanye maandamano. Sasa basi tumesema hivi, tumeweka mainforma wetu kila bar, kila kijiwe cha kahawa, kila kwenye kijiwe cha mpira, kijiwe cha bodaboda. Tumeweka informa wetu misikitini na makanisani. Yaani mlipo tupo, tutakunyakua hata uende kwenye andake, tutachimba, tutakutoa. Tutakutoa tu. Kwa msisingizie watu na kupotosha maana kwamba tumetaka kuua mtu, tunataka kuchinja watu. Tuchinje, kwa nini tusichinje leo au jana? Kwa nini tusichinje juzi wala majuzi? Kwani hatukuchinja watu huko? Tuje tuchinje kesho kutwa kwenye maandamano kwa ajili ya nini? Ila atakayeingia kuandamana tutajua namna tutakavyomdhibiti. Tunakuelezeni tu kabisa bila chenga. Tutadhibiti kabisa kabisa, wala hatupata muda. Hatuwezi kuona mtu anakwenda anachoma nyumba ya mtu. Nyinyi mmesema mtachoma majumba ya watu, mtachoma shule, mtachoma mahospitali. Hivi kweli hata kwa akili ya mtu ambaye hana akili, eti kwa sababu mimi sio polisi, polisi wapo, hili ni jambo la kukaa kimya? Alafu mtu mjinga anasema shehe, hubiri dini. Unataka dini gani? Dini ya namna gani? Kazi kubwa ya dini mabwana ni kuamrisha mema, kukataza mabaya. Ndio kazi kubwa ya dini. Kusali ni lazima watu wasali, iwe msikitini, kanisani. Kusali ni jambo la lazima, lakini kazi kubwa ya dini ni kuamrisha mema, kukataza mabaya. Na mimi naamrisha mema, kukataza mabaya. Na hawa vijana walio sacrifice maisha yao kwa ajili ya nchi wamejitoa kwa kuzuia uovu, wanauondoa uovu. Na sisi kama Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hivi, unapoona uovu unafanyika uondoe kwa mikono, Uchukie, uondoe kwa mikono, uondoe kwa maneno, ukemee kwa imani dhaifu, uchukie. Sisi tunao uwezo wa kuondoa kwa mikono, tuna uwezo wa kuzuia uovu huo. Kwa kijana yoyote atakayejidanganya kwamba anaingia barabarani kwenda kufanya maazimio kama yale ya tarehe 29 kipindi cha uchaguzi, huyo kijana amini Mungu usiamini, akirudi mzima yeye mwanaume atarudi kilema tu. Yaani waambie atarudi kilema kwa sababu ni kipigo cha mbwa mwizi. Yaani tunaeleza kabisa bila chenga, hatuna bunduki, hatuna panga wala hatuna jambia, lakini mikono yetu ni silaha. Tutamdhibiti vibaya tena, akidhibitiwa bora atulie, awe mpole, amani itakuwa juu yake, atachukuliwa mpaka polisi. Akileta jeuri atagongwa vizuri tu, kwa sababu mtakavyokuja ndivyo mtakavyotukuta. Si tutakuwa juu, nyinyi mtakuwa chini, tutakuwa maeneo yote tumetake cover. Sasa nyinyi ingieni kwenye ambush, ndio mtaona kwamba ala, kumbe vijana wa Tanzania ni moto kotea mbali.